Ni masaa machache sana kabla ya kwenda kumpokea Comrade Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye anawasili Babati hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 katika vile viwanja vya stendi ya zamani, viwanja vya CCM. Atakwenda kuhutubia pale majira ya saa 4 kamili asubuhi kwa mujibu wa ratiba. Tupo na Comrade Raymond John, kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoani Manyara, anakwenda kuzungumza nini leo? Karibu sana Comrade.
Asante sana, asante sana ndugu mwandishi wa habari, asante sana. Tuko tayari kumpokea Comrade Paul Christian Makonda.
Naam, labda unazungumziaje mapokezi yako, sababu tumeshapiga story nyingi sana na tumemwona Paul Makonda amepiga ziara kanda ya Pwani, Bagamoyo kule, Chalinze, kuja Tanga na Moshi, Arusha leo na kesho yuko kwetu hapa, masaa machache yuko kwetu hapa.
Mwenyewe unaona jinsi uwanja ulivyotetema, mwenyewe unaona jinsi bendera zilivyotanda ndani ya mji wa Babati, mwenyewe unaona kwamba Babati hatuna dogo. Pwani, Tanga, Arusha, Moshi tutawafunika kesho. Mwenyewe utaona jinsi watu watakavyofurika. Zoezi tulilokuwa nazo lalo ni kuhamasisha watu wa mkoa wa Manyara waungane, tuungane kwa pamoja kumpokea Paul Christian Makonda. Kwa nini tumeamua kujitokeza kwa wingi? Sisi watu wa Manyara ni waumini wa kusema ukweli. Sisi watu wa Manyara ni waumini wa kurudisha shukrani. Maana ya kumpokea Paul Christian Makonda kwa shamra shamra nyingi na za kutosha ni majibu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hakufanya kosa kumteua Paul Christian Makonda. Kwa hiyo tutamuonyesha kwamba mapokeo yetu sisi kwa Paul Christian Makonda ni kwa wingi wa watu, na tutambariki Makonda, tutajaa. Mwenyewe unaona uwanja ulivyoanza kutetema. Ndio.
Mheshimiwa Comrade Paul Makonda amekuwa tofauti sana na wenezi wengine. Umeona akisikiliza kero, akitoa matamko ya chama kwa viongozi, mawaziri. Kama juzi tulimsikia pale Tanga, kuna lawama zilitolewa kwamba watu wakifiwa na watu wao hospitalini wananyimwa kutokana na kutokuwa na fedha. Akamwita Ummy Mwalimu, waziri wa afya pale, akajibu na kuweza kukemea hilo swala. Wewe unamzungumziaje Paul Makonda aliyoteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni na amekuwa akitoa matamko, watu wengine wamekuwa wakimkebei kwamba kwa nini kiongozi mwenezi tu wa chama anatoa matamko kwa mawaziri, kwa nini?
Tofauti na uenezi, Paul Makonda ni binadamu. Paul Makonda ni mtendaji. Paul Makonda ni akiba ya Chama cha Mapinduzi. Paul Makonda ni hazina ambaye ndio inatumika sasa. Paul Makonda ni akiba ya kwetu. Kama ni mechi, Paul Makonda alikuwa sabu na ndo ameingia, ameangalia wapi palikuwa panapwaya. Kwa hiyo amesoma huu mchezo, akaingia akaona wenzake walikuwa wanateleza wapi, na yeye alipofika ni kunyosha barabara. Kwa hiyo jukumu la Paul Makonda kufanya yale anayafanya ni jambo lake yeye, na kutokana na chama chetu kilivyomwamini, na tumemwamini Makonda katika nafasi ile, ndio maana anafanya kile ambacho kinafaa kufanyika kwa mwenezi. Yeye ni msemaji wa rais, kwa sababu chama chetu kina utamaduni wa kwamba msemaji mkuu wa chama ni mwenyekiti, na mwenyekiti wa chama chetu ndio rais wa nchi. Kwa hiyo Makonda pale anasema kwa niaba ya chama, kwa niaba ya mwenyekiti. Kwa hiyo akisema Makonda ujue chama ndo kimesema. Kwa hiyo kwa namna hili anavyotumia Makonda yuko sahihi, yuko vizuri, na kipele kimepata mkunaji na mkunaji amepata kipele. Ndio Paul Christian Makonda.
Hivi karibuni tulizungumza Comrade Raymond ambao wenyewe kama wana Manyara mtaeleza ule ukiritimba ambao unaendelea kwenye chama, mtampenyezea Paul Makonda ni upi, labda kwa ufupi unaweza kuzungumzia?
Tayari kaka, ukiritimba ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mkubwa mno, hasa hasa mkoa wetu wa Manyara. Ukiritimba ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana, hususan wilaya yetu ya Simanjiro. Ukiritimba ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa, lakini kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wenye vyeo, mimi siwahitaji viongozi, naita wenye vyeo, kwa sababu kuna tofauti kati ya kiongozi na mwenye cheo. Inawezekana mimi naweza nikawa kiongozi lakini sina cheo, na inawezekana kuna mtu ana cheo lakini ana kiongozi, sio kiongozi. Ukijaribu kuangalia pale Simanjiro, kuna mahali unafika maneno unayoambiwa kuhusiana na viongozi wetu unaweza ukashangaa. Kuna mahali unafika katibu wa wilaya, inawezekana kuna mahali hawezi kupita, inawezekana kabisa kabisa pale Simanjiro. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano. Inawezekana hana mahusiano na eneo zima, kata nzima ya watu, inawezekana hana mahusiano katibu wa wilaya, lakini hayo tunampenyezea Makonda. Unakuja kukuta labda mwenyekiti wa wilaya, si Simanjiro pekee na maeneo mengine, sichukue Simanjiro peke yake na maeneo mengine, unakuja kukuta anapanga safu yake ya uongozi, labda akimaliza wenyekiti asogee nafasi nyingine au amsogeze fulani nafasi nyingine. Kwa hiyo hayo lazima tumpenyezee Makonda, kwa maana ya kwamba kama ni msemaji wa chama, ina maana ni msikilizaji wa chama, kwamba anasikia kule wamesema nini, lakini pia anaamini tutamsikiliza yeye atasema nini kuhusiana nayo. Kwa hiyo swala la kumpenyezea kaka, tayari ile tayari ameshapenyezewa.
Tayari anajua na busara zake tutazitegemea kuziona kesho. Aidha anaweza asiseme, lakini akachukua.